Na kusabahi mtazamaji, halan wasalan popote pale ulipo, TV47 Weekend itakuwa inang'oa nanga sasa hivi moja kwa moja kutoka hapa katika chumba cha matangazo makao makuu ya TV47. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, kwa niaba ya Elizabeth Mutuku nitakuwa na kupasha taarifa za kina aina ainati ambazo tumekuandalia katika chumba cha habari. Kwanza kabisa, wacha tupate yaliyomo kwenye TV47 Wikendi. Wakazi wa Ang'ata Barikoi waishinikiza serikali kusema aliko mwanaharakati Johana Kiprono Kamilan anayedaiwa kutekwa nyara na polisi. Serikali yatoa hakikisho la kuwepo kwa mafuta ya kutosha huku vita vya mataifa ya Ghuba yakiendelea. Na washikadau wa afya waomba mataifa yaliyostawi kukoma kuchukua sampuli za afya barani Afrika bila kulipia. Mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe. Tung'oe nanga. Wakazi wa Angata Barikoi Transmara katika kaunti ya Narok wameandamana hadi katika kituo cha polisi cha Oldonyorok wakitaka kujua aliko mwanaharakati Johana Langat almaarufu kama Kamilan. Kamilan alichukuliwa na watu wanaodaiwa kuwa polisi nyumbani kwa aliyekuwa mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno tarehe 3 Machi mwaka huu mwaka 2026, huku simu yake ikisalia kimya. Mike Kialo na mengi zaidi.
Ni takriban siku 9 tangu kutoweka kwa Johana Langat anayejulikana kama Kamilan baada ya kudaiwa kukamatwa na watu ambao familia yake kupitia wakili wao inadai ni maafisa wa polisi kwenye zogo lililotokea katika boma la aliyekuwa mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno wakati wa maandalizi ya mazishi ya mbunge huyo.
Mulikuja mashishi ya Honorable Ng'eno, mkasika Ng'eno na kuchukua mwingine. Wale watu walipiga Kamilan tunawajua. Mwingine ni afisa wa polisi, wengine tunawajua, wengine ni ma MCAs.
Nataka serikali mtuambie mumeweka wapi? Kama mumeua mseme tumeua.
Familia yake ikiwa imesalia gizani, kwani hata simu ya mwanaharakati huyu haijapatikana tangu kutoweka kwake. Kwa sasa wanafamilia na wakazi wanaitaka serikali kuwapa majibu waliko Kamilan ambayo wanamtaja kuwa mtetezi wa wanyonge.
We want to ask the government to produce Kamilan, whether alive or dead. Kama mumeua mtupe mwili tusike.
Sisi tunatoa makataa ya masaa 24 kwa Inspector General ambaye ako na jukumu ya kikatiba kuhakikisha kwamba kila Mkenya yuko salama, aweze kutoa huyo mtu, kwa sababu sheria inasema kwamba ukimshika mtu ndani ya masaa 24 unampeleka kotini.
Wakazi hao wameapa kuendeleza maandamano hadi pale Kamilan atakapopatikana, wanaposubiri spika wa bunge kutangaza kuwa wazi kiti cha Emurua Dikirr ili kupisha kampeni kuanza.
Murkomen, wewe ni mtu wa Interior. Ujitokeze useme Kamilan alishikwa sababu gani na ako wapi, ndio watu watulie.
Tunataka Inspector General Kanja aweze kutueleza kwa nini John Langat Kamilan anashikiliwa na polisi.
Mike Chalo, TV47.
Asante sana Mike Chalo kwa taarifa hiyo. Watu sita wanaohusishwa na mashtaka ya mauaji aliyekuwa mbunge wa Kabete George Muchai wamehukumiwa na mahakama ya Milimani. Mwanahabari wetu Sally Davida anaarifu mengi zaidi.
Hukumu imetolewa mwaka huu wa 2026 katika mahakama ya Milimani ikithibitisha kuwa waliotuhumiwa walihusika katika mauaji ya mbunge George Muchai wa mwaka 2015. Mahakama imethibitisha kuwa mshukiwa wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne walikuwa washiriki katika mauaji, huku mshukiwa wa saba akiachiliwa huru kwa kukosa ushahidi wa kutosha.
I make the following findings under section 215 of the Criminal Procedure Code. A, the first, second, third, and fourth accused persons are each guilty. The seventh accused person, who has been acquitted of all the three counts he is facing, is ordered to be set to liberty unless he is otherwise lawfully held.
Mahakama pia imebaini kuwa mashahidi hawakuripoti kumuona mwanamke yoyote kati ya wauaji wakati wa mauaji, Ushahidi ulionyesha kuwa wahusika wote walikuwa wanaume, jambo lililosaidia kuthibitisha matukio yaliyotokea. Aidha, polisi walikagua matukio yote na kuthibitisha kuwa hakuna wanawake waliohusika katika mauaji. Kwa sasa, kesi hiyo inatarajiwa kusikilizwa tena siku nyingine. Sally Davida, TV47.
Mbali na taarifa hiyo, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ametoa onyo kali kwa makundi ya uhalifu na wahuni wanaotumiwa na wanasiasa kuvuruga amani na usalama wa taifa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza wakati wa mkutano na maafisa wakuu wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI katika chuo cha mafunzo ya serikali cha Matuga, kaunti ya Kwale, Kanja ameapa kukabiliana vilivyo na magenge hayo ili kuhakikisha uchaguzi ujao unafanyika bila changamoto za kiusalama. Kanja amesema kwamba tayari maafisa 10,000 walioajiriwa na idara ya polisi wanapokea mafunzo katika chuo cha Kiganjo kwa matayarisho ya uchaguzi huo.
As I have said elsewhere, these are criminals. Our business is dealing with criminals. So these are some of the strategies that we are discussing when we are meeting with the senior leaderships to see to it that goons, other criminal gangs are done away with. Yeah? We don't have space for these criminals. And a lot is actually, and you are going to see what you are going to do going forward. Yes. Then, of course, we must continue to prepare as we move towards the general elections. There is a lot of training, capacity building, to ensure that our officers understand what is their roles, what are their responsibilities to matters general election. Huh? And this one, I remember in 2022, the officers did very well, and the exercise was commended. It's an exercise that was done very well. We want to achieve the same. That's the reason why currently we have got 10,000 police officers, recruit police officers who are currently undergoing training in all the training institutions, Kiganjo, GSU, and even the Embakasi campus.
The government has taken a raft of measures to make sure that we, as a country, come out of this grey listing. The National Police Service is one of the key implementers. And our main responsibility is on the aspect of financial investigations. Are we able to really capacitate our officers in the area of investigation, particularly the AML CFT investigations?
Na kwingineko ni kwamba chama tawala cha UDA kinamtaka seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kukoma kupotosha Wakenya kwa kutumia kifo cha marehemu Raila Odinga kama kisingizio kwamba mkataba wa maelewano kati ya Rais William Ruto na Raila ulifaa kukamilika tarehe 7 wiki iliyopita. Katibu mkuu wa UDA Hassan Omar akizungumza na waandishi wa habari wakati wa maandalizi ya chaguzi za marudio za chama alidai iwapo Odinga angekuwa hai mkataba huo ungeendelea, huku akimsuta Sifuna kwa kususia vikao vya kamati ya kusimamia utekelezaji. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Saa chache kabla ya chama cha UDA kufanya chaguzi zake za marudio kesho Jumamosi katika kaunti 18, chama tawala kimekemea matamshi ya seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kwa kutumia kifo cha marehemu Raila Odinga kwamba mkataba wa maelewano kati ya Rais William Ruto na Odinga ulifaa kukamilika tarehe 7 wiki iliyopita.
Just the mere fact that now Baba passed on, there cannot then be the reason for Sifuna and Orengo and that Uhuru kind of cacophony of puppets to now try to run innuendos to try and defeat the very process that is supposed to be an ongoing process for the length of time until this matter is successfully concluded. And it's a bipartisanship process.
UDA ikishikilia kuwa mkataba huo ungeendelea iwapo Odinga angekuwa hai kwa sababu haukuwa na kikomo, huku katibu mkuu wa chama Hassan Omar akimsuta Sifuna kwa kususia vikao vya kamati ya kusimamia utekelezaji wa mkataba huo wakati Odinga alikuwa hai.
The few times we met to discuss the progress of that committee, even when the late Raila Odinga was alive, Sifuna was not present. So you can then not cast aspersion of a process that you did not know how it was conceptualized, how it was actualized, and where it is headed, and where the objectives are.
Sifuna alizua tumbo joto wiki hii Baada ya Rais Ruto kumkemea kwa kujiteua kama msimamizi wa mkataba wa maelewano na ajenda 10.
There are some people who want to appoint themselves supervisors, as if we made the commitment to them. We did not make the commitment to them. We made the commitment to the people of Kenya.
I was made supervisor by my boss, Raila Amolo Odinga. If you want him to fire me as a supervisor, you talk to him. He's in Bondo.
Na huku chama cha UDA kikisubiri mkutano wa wajumbe wa chama cha ODM kufanikisha mipango ya muungano, chama cha UDA kesho Jumamosi kitafanya uchaguzi wa marudio katika kaunti 18 isipokuwa Kakamega na Nakuru kutokana na wingi wa watu na mbio za magari.
We know that it will be very free, verifiable, and without any violence. And we are warning our party members to desist from violence, especially violence against women.
Wawaniaji nusu milioni wanatarajiwa kushiriki chaguzi hizo ambazo zitafanyika katika vituo zaidi ya 8,000 kwa lengo la kuwachagua maafisa wa chama 150,000. Apollo Kamau, TV47.
Asante sana Apollo Kamau kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto ametia saini sheria ya hali ya hewa ya mwaka 2023. Sheria hiyo itahakikisha kwamba Kenya inafikia viwango vya kimataifa katika kuchunguza hali ya hewa, huku mamlaka husika ikibuniwa ili kushirikiana na serikali ya kaunti pamoja na ya kitaifa. Itahakikisha mamlaka ya kutabiri hali ya hewa inabuniwa ili kutoa ushauri kwa serikali za kaunti na serikali ya kitaifa. Pia mamlaka hiyo itahakikisha vituo vya kutabiri hali ya hewa vinabuniwa ambapo data itakusanywa na utafiti kufanywa ili kusaidia serikali ya kaunti na ya kitaifa. Pia kutakuwa na mafunzo kuhusu hali ya hewa na jinsi gani watu wanafaa kujikinga.
I have the honor to present the Meteorology Bill 2023, a bill sponsored by the Senate Majority Leader, Senator Aaron Cheruiyot, Senator for Kericho County, navigated through the House by the Committee on Land, Natural Environment and Natural Resources. The bill, having been passed by both houses in the same form, is referred to Your Excellency for assent by the Speaker of the House in which the bill originated, being the Senate. The principal object of the bill is to establish a legislative framework for the regulation, coordination and monitoring of meteorological services in the Republic. The bill will enable the Republic to comply with her international obligations in relation to meteorology, particularly the Chicago Convention, which requires states to designate an authority for purposes of regulation of meteorology. This enables the regulation of aeronautical services worldwide. The bill will establish an authority, the Meteorological Services Authority.
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba waziri wa kawi Opiyo Wandayi amewahakikishia Wakenya kwamba hawataathiriwa na uhaba wa mafuta. Waziri huyo amesema kwamba tayari wizara ya kawi imeweka mikakati kabambe ili kuhakikisha kwamba mafuta yanapatikana. Haya yanajiri wakati ambapo kuna vita baina ya Iran na Israel ambavyo vimesababisha watu kuwa na hofu.
We have put in place adequate mechanisms. Tumeweka mikakati kabambe to ensure that mafuta itakuwepo katika hii nchi bila wasiwasi. Hakutakuwa na upungufu wala ukosefu wa mafuta katika nchi ya Kenya licha ya vita ile ya Middle East kuendelea, kwa sababu tuko na appropriate mechanisms, tuko na very very robust framework agreements between the government of Kenya and the international oil companies which are serving us under the G2G arrangement.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo kaunti zenye kiwango cha juu cha maambukizi ya HIV nchini zimeanza kutoa dawa mpya za muda mrefu za kujikinga na virusi hivyo kufuatia uzinduzi wake wa kitaifa mwezi uliopita. Katika kaunti ya Homa Bay, maafisa wa afya leo wamezindua rasmi dawa hiyo ya Lenacapavir na Cabotegravir ya muda mrefu ambazo zinatoa njia rahisi zaidi ya kujikinga kwa watu walio katika hatari kubwa ya kuambukizwa HIV. Homa Bay ambayo ni miongoni mwa maeneo yenye kiwango cha juu zaidi cha maambukizi ya HIV nchini inatarajiwa kunufaika kwa kiasi kikubwa na mbinu hii mpya ya kinga.
This pre-exposure prophylaxis is groundbreaking in the sense that we now see the light at the end of the tunnel as far as reduction in new infections of HIV are concerned. This is also very important because the highest number of new infections is occurring among our adolescents, our young people, the future generation of our county are the ones getting the highest amount of new infections. And therefore, with this prophylaxis, we are now hopeful that we will begin to see the zero mark in terms of new infections among our people.
I wish to remind our populace that there are other infections that could be acquired that are not protected by lenacapavir, and therefore the other preventive measures, the barrier methods, and other PrEP measures need to continue.
Na tukisalia katika sekta ya afya, baadhi ya washikadau wa afya wametoa wito kwa mataifa yaliyostawi kukoma kuchukua data na sampuli za kupima virusi katika mataifa ya Afrika bila kupunguza gharama ya dawa na chanjo. Washikadau hao wamesema kuwa lazima sampuli zinazochukuliwa barani Afrika zilipiwe.
We have a bargaining chip. All the diseases origin are from Africa. Pathogen, now we will have to maybe stop sharing our data if we cannot be given the respect and the seat at the table. What we want is, if there's another pandemic, we want access to the vaccines. We want to bargain for the prices.
Such instances have increased out-of-pocket expenditure that poor communities or our communities have increasingly used their own monies to invest in health.
Mtazamaji, dakika 13 zimekatika baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Kwa sasa wacha tuchukua pumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Usibanduke.
The Bible.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi kwenye TV47 Wikendi, na kwa sasa tunaangazia miaka mitatu ya uwepo wa Radio 47 ambapo miaka mitatu iliyopita sauti mpya iliingia hewani na kwa haraka kuvutia mamilioni ya wasikilizaji kote nchini. Leo hii Radio 47 inayomilikiwa na Cape Media Limited inaadhimisha miaka mitatu tangu kuzinduliwa kwake mwezi Machi mwaka 2023, ikiwa tayari imejijengea nafasi imara katika tasnia ya utangazaji. Kwa mujibu wa utafiti wa mwaka 2024 wa kampuni ya Ipsos, Radio 47 imeorodheshwa katika nafasi ya pili kitaifa miongoni mwa redio za Kiswahili kwa kufikia wasikilizaji wengi na wengi, wengi. Mafanikio hayo yamechangiwa na watangazaji mahiri, wasomaji habari wenye haiba pamoja na vipindi vinavyovutia na kugusa maisha ya wasikilizaji.
Kulinganisha na kulinganua na redio zote nchini chini ya kipindi hicho cha miaka 3, inamaanisha kwamba ni uwekezaji mkubwa umefanyika, kumaanisha kwamba tunayopeperusha hewani na mitandaoni kwamba yote yamekubalika na wasikilizaji wetu, watumiaji wa mitandao na watangazao bidhaa na huduma mbalimbali. Kwa hivyo ni kusema kwamba siri ya redio ni teknolojia.
Growth imekuwa poa, growth imekuwa tamu sana by the way. Tarehe 13 mwezi wa 3 imekuwa tamu sana by the way. It's been a beautiful journey, it's been a roller coaster. Imekuwa kitu ambayo amazing sana na nashukuru Mungu kwamba tumefika hapa. Yani tunasema shout out to my fans wote ambao wameshikilia mkono kuanzia hiyo siku mpaka leo.
Ni fahari yangu kwamba niko miongoni mwa wale watangazaji ambao wamejumuishwa kuweza kuipeperusha bendera ya Radio 47, na miaka 3 baadaye nadhani tumeteka na kutesa angani, sio tu hapa nchini bali barani.
Sasa hivi tuko audio visual. Kwa hivyo safari ya miaka 3 haijakuwa rahisi, pia imekuwa na milima na mabonde, na ndio hivyo wanasema kila safari haikosi miba.
Ni furaha iliyoje kwa Radio 47. Tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba wanarastafari nchini wameendelea kushinikiza bangi ihalalishwe, wakisema kwamba ni mmea mtakatifu kutoka kwa Mungu. Katika ombi lililowasilishwa mahakamani, wanarastafari wamedai kwamba sheria zinazokataza matumizi ya bangi zinakiuka haki zao za kikatiba, hasa uhuru wa kuabudu, wakieleza kuwa mmea huo umetumika kwa muda mrefu kutekeleza ibada zao na hautumiki kwa burudani kama inavyodaiwa. Wanarastafari wamelalamika kuwa tayari mataifa mengine yamehalalisha matumizi ya bangi, lakini hapa nchini wamekumbana na changamoto na kubaguliwa. Wanarastafari wameombwa warudi tena mahakamani tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2026 kuwasilisha maombi yao ya mwisho.
Most of the Rastafarian, we don't look man as an image. We see the soul and the energy of the soul, which you cannot weigh on a scale. But through marijuana and what make us come equal and harmonize. But we don't use force, because civilization is a rule of persuasion over force. So the psychoneuroimmunologists, they say also it cures some illness like psychosis, schizophrenia, which is the same cause. So it depends also there are different strains. So whatever I'm trying to defend is the tropic strains, not indica, because we have cannabis sativa and the indica. Indica, they grow in Asia, we have very strong hallucinogenic effect. But the cannabis sativa is more of medicinal.
Na mtazamaji, tukiingia michezoni ni kwamba raia wa Finland Sami Pajari ametamba siku ya pili ya mashindano ya magari ya WRC Safari Rally baada ya kushinda vituo viwili kati ya vitatu vilivyoratibiwa. Pajari ambaye anaendesha gari aina ya Toyota alishinda kituo cha Kengen Jodhamol 1 na Kendong 1 licha ya Pajari kutamba kwenye siku ya pili.
Oliver Solberg anaongoza jedwali kwa sekunde 28.8 mbele ya bingwa mtetezi Elfyn Evans. Kesho itakuwa siku ya tatu ya mashindano hayo ambayo madereva zaidi ya 40 wanalenga kutamba kwenye vitengo mbalimbali.
Of his face. He has. Look, it's all over his suit. That's where it's come in through the top of the car.
Through the Yeah.
Yeah. That wasn't stopping Solberg, though, charging to stay.
To try to find the rhythm, try to find the balance. It's so hard, first time with this car on these conditions. I'm just trying to see how hard I can push for the car and also for the tires. And I think we'll be keeping the same rhythm as Elfyn, and I think that's the important thing. And okay, Ogier is pushing really hard, but it's a lot of risk also. And okay, road is cleaning us a lot too, so we try our best and see what happens.
Yeah, obviously quite clean morning. Trying to avoid mistakes and puncture risk, and obviously a bit too careful in places. But like I said, until Saturday afternoon, plan is to just get through without problems. And Saturday afternoon, normally it's going to be disaster on the weather and conditions. So even today afternoon, okay, now looks very nice sky and it looks okay, but can be something coming. So yeah, just try to, like I said, avoid big mistake or big losing time.
Yeah, this morning I've been a good start. We had a good rhythm in the first stage, very smooth, we could push. The next two stages were already in geothermal. I had a good drive, but not pushing maximum because there's already a lot of rocks. And this last stage is Kedong, and this configuration not so interesting. It's just straight, full of stones, so it's a bit of a lottery for puncture. And
the morning was really nice for us. Yeah, obviously two stage wins, and also on the first stage of the morning, we had a quite a close moment, I must say, on one of the like a hairpin uphill corners. I was like going in the middle of the road, but the rut somehow started to roll the car, and we had a really lucky escape, and I needed to reverse a little bit, so we lost some seconds in there, but still it was lucky escape.
It was a challenging one. I just stole the engine once. I went straight, lost a little bit of time, but generally, we got through. It's very difficult to avoid punctures. We had two of them. Luckily, not much time lost with our punctures, so that's the positive point. Generally, we were more or less able to keep our position.
Naam, bila shaka hapa TV47 tutakuwa tunakuletea michezo hiyo. Kwingineko ni kwamba mabingwa watetezi wa ligi kuu ya kandanda nchini Kenya, Police FC, wamepokezwa kichapo cha mabao 2-0 na Posta Rangers katika uwanja wa Kasarani Annex. Jackson Macharia alifungua ukurasa wa mabao katika dakika ya 7 na kuiweka Posta kifua mbele kabla ya Dinken Mwema kufunga ukurasa wa mabao katika dakika ya 72. Polisi wamesalia nafasi ya 5 kwenye jedwali na alama 37, huku Posta Rangers wakipanda hadi nafasi ya 12 na alama 28.
Ipo juu kwa juu.
Kwanza nita congratulate Posta. I think tactically wame get right. Wametumia our own mistakes to punish. Si tumemiliki mpira vizuri, hatujaweza kutumia nafasi zetu, but ndo mpira. Waweza miliki mpira lakini usipotumia nafasi zako ndo hivyo.
Kwa maisha ama kwa hata kitu kiangalia kiweda, kuna kuwa na msimu wa mvua, msimu wa jua, na jua inakujanga na ukame. Mvua inakujanga na baraka. Nadhani kwetu sasa ni msimu wa mvua imefika, tumetoka kwa ukame. Ndio maana tumeperform hivi. Kwa vile kwa ni msimu tu. Sasa ilikuwa kitu muhimu ni usiingie na uoga ama usikuwe na hofu. Jaribu kuwa na confidence kwa kitu tunafanya na amini kitu tunafanya. Usidhani tunafanya vitu mbaya. Na ungeangalia kwa hizo mechi 10 tumecheza, hakuna mechi hata moja tulilemewa. Sisi ndio tulilemeana. Na shida ilikuwa ni hatufungi. Sasa ndio hata ile swali nikiulizwa hatujafunga na wamefunga, hiyo naona tu ni historia. Na historia inanga mahali kwa maisha ya mtu mbele. Iko kwa kumbukumbu na tumeisahau.
Bila shaka mtazamaji, baada ya taarifa hizo ya michezo kwa sasa zikiwa zimekatika dakika 26 baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Catherine Simaloi. Asante sana kwa wale wote, ikiwemo mwelekezi Emmanuel Nonda pamoja na wale wapiga kamera ambao wako hapa ama wapiga picha. Kufikia hapo mie nakutakia usiku mwema, alamsiki, Mwenyezi Mungu akujalie wewe pamoja na hali zako. Shukrani.